Gentlemen, hit them up with this one.
Ni mengi yalizungumzwa kumuhusu Diana Marua pamoja na mumewe Bahati kuhusiana na zawadi ambayo msanii Bahati alimpatia mkewe huyo ya nyumba, na wengi walikuwa wanasema kwamba nyumba hii huenda ikawa ni uongo tu na watu ambao wana fake kutengeneza content kwa ajili ya kupata views na kutengeneza pesa kupitia kwenye YouTube ya mwanadada Diana Marua ambaye ni YouTuber lakini kwa sasa pia ni msanii. Utakumbuka kuelekea kwenye msimu wa wapendanao mwaka huu wa 2022 mwezi Februari, msanii Bahati alikuwa anatoa zawadi moja baada ya nyingine, na kwenye siku ya mwisho sasa akawa ametoa zawadi ya mwisho ambayo ndio kubwa kwenye zawadi zote ukiachana na gari pamoja na kiwanja ambacho alimpatia, na hii ilikuwa ni zawadi ya mwisho, nyumba tena mansion, nyumba ya kifahari sana, na wengi wakawa wanatengeneza doubt kutokuamini kama msanii Bahati na Diana Marua zawadi ambazo wanaoneshana hasa kwenye mitandao ya kijamii ni kweli ama tu wanacheza na akili za mashabiki. Baada ya muda pia tukawa tunaona Diana Marua kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa anaposti picha na videos zikimuonyesha the way ambavyo alikuwa akifanya decorations za mapambo, rangi kwenye nyumba hiyo. Na sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Bahati ameweza kuthibitisha kwamba tayari wamekwisha kuhamia kwenye mjengo wao huo mpya ambao alimpatia kama zawadi mkewe kwenye siku ya wapendanao. Bahati kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti picha hizi. Hii ni picha kwanza ikimuonyesha kama kaeka mikono kwa juu anashukuru, na hii ni picha ya pili ikimuonyesha kwa pamoja na mkewe na kusema kwamba asante Yesu kwa baraka, mimi pamoja na familia yangu tumehamia official kwenye mansion yetu. So kwa wale watu ambao walikuwa kidhani kwamba huenda msanii Bahati pamoja na mkewe Diana Marua tu wanatengeneza stand kuweza kuzungumziwa, hii huenda ikawa ni kweli sasa kupitia hiki ambacho amekisema msanii Bahati kwamba wamehamia kwenye mjengo wao mpya mansion huko nchini Kenya. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jenman.